Of course ni mchezo mgumu. Unajua hii ni CAF Champions League. Kikawaida huku kwenye CAF Champions League tuna focus na mabingwa. Yanga ni bingwa mara 30 wa ligi kuu ya Tanzania, NBC Premier League. Anakwenda kucheza na bingwa mara nyingi katika ligi ya Burundi, timu ya Vitalo. Na Vitalo wamekuwa hawana historia nzuri kiuhalisia kwenye mashindano haya ya CAF Champions League. Lakini kwenye ukanda huu wa CECAFA au Afrika Mashariki na Kati wamekuwa wanafanya wana historia nzuri kidogo kidogo, sio sana labda kulinganisha na timu za Tanzania. Kwa hiyo ukiangalia nadharia au taswira ya huu mchezo unakwenda kuchezwa Tanzania, yani home ground ya Vitalo itakuwa pale Chamazi, pale Azam Complex Chamazi. Just imagine Young Africans ambao safari hii au katika kizazi hichi au kipindi hichi wapo katika ile performance bora kabisa, unacheza na mpinzani katika ardhi ya Tanzania. Nafikiri hiyo ni chaos ambayo itakwenda kutengenezeka kwa timu ya Vitalo. Ni wazi kabisa mashabiki wengi ambao watajitokeza uwanjani watakuwa ni mashabiki wa Yanga. Ndio Azam Complex, Yanga wamekuwa na performance kubwa sana walikuwa kucheza pale. Walicheza na Al Merrikh, watu tumeona kilichotokea last season. Kwa hiyo kwa ujumla ni mchezo mgumu, lakini ni mchezo ambao una asilimia nyingi kwa Yanga kufanya vizuri kutokana na aina ya wachezaji wao ambao wako nao. Sio kama na underrate Vitalo, lakini kutokana na performance ambayo Young Africans yuko nayo katika kipindi hichi sasa ni threat kwa mpinzani yoyote yule ambaye haswa wa ukanda huu wa Afrika Mashariki ambaye anakutana naye. Tumeona alifanya pre-season bora kabisa kule South Africa, mechi tatu dhidi ya Augsburg, Galaxy pamoja na Kaizer Chiefs, anapata ushindi wa mechi mbili, anapoteza mechi moja, amerudi hapa katika tamasha lake amefanya vizuri. Kwa hiyo angalia performance ya kina Pacome, Azizi, Prince na ule ukuta wake wa nyuma kina Jobu Baka yao pamoja na Shadrack Boka. Kwa hiyo unaona ni wazi kabisa ni timu ambayo iko imejengeka kitimu. Yaani sio timu inacheza timu, yaani imejengeka. Yanga ukizungumza Yanga unazungumza ni timu kabisa ambayo imekamilika. Kwa hiyo Vitalo ana mlima mkubwa sana. Bora mechi maybe ingefanyika kwao Burundi, walau kidogo unaweza kusema kuna kitu wangeweza kuchallenge, lakini kwa mechi inafanyika Tanzania nafikiri sidhani. Ijapokuwa kwenye mpira wa miguu sometimes kuna vitu ambavyo huwa vinatokea, tunaviita unusual things. Huwezi, yaani hutarajii kabisa watu wanaweza wakacheza na wakapata matokeo, lakini kiuhalisia katika mchezo huu wa Yanga dhidi ya Vitalo, Yanga ana asilimia nyingi sana za kupata matokeo.